A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa idh istasqa Musa liqaumihi faqulna idrib bi'asaka al-hajar fanfajarat minhu ithnata ashrata 'ayna qad 'alima kullu unasin mashrabahum. Al-aya. Rasailun min al-Qur'ani al-Karim. Risala kutoka katika Qur'ani tukufu. Na risala yetu ya leo itaangalia katika kauli ya Allah Subhanahu wa Ta'ala aliposema, hakika wametambua kila watu sehemu yao ya kunywa. Aya hii ilikuja kuzungumzia wana wa Israel pindi walipomuomba Musa awaletee maji. Allah akamwamrisha Nabiullahi Musa apige kwa fimbo yake katika jiwe, na baada ya kupiga zikatoka chemchem 12 ambazo kila kabila katika makabila 12 ya wana wa Israeli yalienda kunywa katika sehemu yake. Qad alima kullu unasin mashrabahum, kila watu walifahamu sehemu yao ya kwenda kunywa. Mwangaza katika aya hii kwenye maisha yetu ni kwamba kila mmoja anatakiwa kucheza katika nafasi yake. Huu ndio ujumbe tunaopata katika aya hii. Qad alima kullu unasin mashrabahum, kila mmoja amefahamu sehemu yake ya kwenda kunywa. Yani watu wote tukienda kunywa sehemu moja kutatokea msongamano, msongamano ambao baadhi yetu hawataweza kusubiri, watatudhania vibaya na kuhisi tunawahusudu, tunawazibia nafasi, tutatengeneza chuki baina yetu. Kwa hiyo kila mmoja akasimame kwenye nafasi yake, kila mmoja akasimame sehemu yake ambayo anahisi anaweza kaleta mchango mkubwa, kwa sababu nyumba ya jamii ya Kiislamu ina pande nyingi, kuna milango, kuna madirisha, kuna sehemu za kukaa. Kwa hiyo sio wote tumenyane kutengeneza mlango, mwingine akatengeneza dirisha, kwa sababu tutahitaji kuingiza hewa upande ule, huyu mwingine atahitaji kupumzika upande ule wa kule. Kwa hiyo jamii ya Kiislamu itengenezwe kwa nafasi zetu tofauti. Tunahitaji daktari, tunahitaji mweka hazina, tunahitaji mhasibu, maana yake mtu wa uchumi, tunahitaji injinia. Kila mmoja akasimame. Kwa nini wewe injinia uje usimamie masala ya fatwa? Haiwezekani. Kwa nini wewe shekhe uende ukasimame kitengo cha udaktari? Huu ni uharibifu, yani ni kuleta mgongano katika nafasi, na ni taswira kwamba sisi hatufahamu nafasi zetu ni zipi. Hapaja kutokea mgogoro sehemu yoyote isipokuwa baada ya watu kusahau majukumu yao ni kina nani. Allah anasema qul kullun ya'malu ala shakilatihi, sema kwamba kila mmoja afanye kwa nafasi yake. Qad alima kullu unasin mashrabahum, watu wote wafahamu sehemu zao. Wewe usiingie katika nafasi ya mtu mwingine, sehemu ambayo si yako usiingie, utaleta mgongano.
Unija.